We chokolaa, nipe mkate. Hebu nigee mkate.
Lakini si mkate wangu kaka huo.
Nyinyi hamna haki ya kula mikate mizuri kama hii. Haki yako wewe ni kula huko madampo majalalani na sio kula mikate mizuri kama hii. Inatofaa watu wenye hadhi kama sisi.
Lakini mkate wangu bro, nigee bwana, mimi nina njaa sana.
Ah, una njaa sio?
Eh.
Hiyo ndio hadhi yako, lakini sio kula mkate mzuri kama huu. Haya, kula.
Mimi nakula bro, lakini tambua alokupa wewe ndo alonyima mimi. Ipo siku nitapata. Nashukuru sana.
Usijali mpenzi wangu, tutaongea tu. Mimi na wewe ni kitu kimoja, usiwaze kabisa yani. Wewe mwanamke, shida nini? Si nimekuacha nyumbani wewe? Hivyo ulivyo bado tu unanifuatilia, unanifuata nini mlemavu mkubwa wewe? Eh? Wewe ni mtu wa nyumbani bwana.
Jamani, kuna shida gani hapa? Mbona unamnyanyapaa hivi?
Sasa ndugu yangu, hebu angalia hivi alivyo. Anatembea huko barabarani kwenye halaiki ya watu. Mimi ni mtu mkubwa, najulikana, akionekana hivi mimi nachukuliwaje?
Lakini kumbuka siku mnapendana alikuwa mzuri tu. Sasa mbona unamfanyia hivyo tena? Eh? Huyu ana heshima zake, ana haki zake.
Kaka, kaka, kaka. Hizo methali zako kawatungie wazee. Sawa, na takataka kama hii haiwezi ikanifuata mimi kutembea nayo. Hii ni mtu wa nyumbani tu.
Lakini mnaweza mkaongea.
Kwenda.
Usijali mama, sawa? Pole, ni maisha tu. Achana naye, tuondoke. Achana naye. Pole.